Naitwa Dios. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kumshukuru Mungu tena. Amekuwa mwema kuliko maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mahali hapa wiki iliyopita ameniepusha na ajali mbaya sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimetoka sehemu narudi nyumbani, nikawa nimepanda bajaji. Sasa tumefika pale Sinza makaburini, nikamwambia dereva wa bajaji, hebu simama, kuna duka niliona nikaona kuna kitu niingie kununua pale. Dereva akawa amesimama, then nikaingia kwenye lile duka. Kulikuwa kuna ka distance kidogo alikopaki kwa sababu alikuwa yuko kwenye spidi. So nikaenda kwenye lile duka nikakuta mwenye duka hayupo, lakini duka liko wazi. Nikawa nimeingia pale, nikasubiri kama dakika 5 hivi, ndo mwenye duka akawa amekuja akaniuzia hicho nilichotaka kununua. Kwa hiyo nikakibeba, yani nikaenda moja kwa moja kwenye bajaji. Sasa mimi sikujua kama driver hayumo kwenye bajaji. So niliingia nikakaa tu kama kwa kishindo fulani hivi kwamba nimekuchelewesha. Lakini kumbe driver hakuwa kwenye bajaji ile. So the bajaji ikaanza kurudi nyuma. Na pembeni kulikuwa kuna mtaro, ile mitaro mirefu sana ile. Sasa kumbe dereva alikuwa ametoka amevuka kabisa ule mtaro, ameenda ng'ambo yake. Watu wakawa wanashangaa kwamba bajaji inarudi nyuma. Sasa mimi nadhani ni dereva kwa sababu sijamtazama kama hayupo. Then watu wakawa wanasema anakufa, anakufa. Sasa mimi ndo naangalia, kumbe naona dereva hayumo. Lakini nikakumbuka tulifundishwa hapa Mungu kuongoza hatua zetu. Asubuhi nilikuwa nimeomba kwamba nilikuwa na mzunguko mzunguko mwingi, lakini nilimwambia Mungu, please order my steps. Kwa hiyo wakati wanasema anakufa, mimi nikawa, kwa hiyo baada ya kugundua kwamba dereva hayumo ndani kabisa nikakumbuka order my step. Baada ya kukumbuka hivyo nikakumbuka mbona mtumishi wa Mungu anasafiri kila siku hajapata ajali, na mimi niko chini ya canopy ya huyo mtumishi. Biblia inasema baraka za Bwana utajirisha, haziambatani na uchungu. Siwezi kuwa na mtumishi ambaye baraka zinamfuata alafu nipate machungu. Kwa hiyo watu wakawa wanahamaki, ile bajaji inazidi kuondoka kurudi nyuma, lakini mtaro yani tairi la upande huu limeshakaribia kuingia mtaroni. Mara na dereva kule alikokuwa akashuka. Sasa akawa anatafuta, hawezi kuruka pale, mtaro ni mrefu, kwa hiyo inabidi azunguke kabisa. Kwa hiyo the way watu wanashangaa, mimi sina hata ile wasiwasi sikuwa nayo. Baadaye nikasema, God of Prophet Sanga, stop this bajaji. Ikasimama, yani tairi moja lilikuwa limeshaingia kwenye mtaro, kana kwamba kilichokuwa kimefuatia ni ile bajaji kubinuka hivi. Bajaji ikasimama na dereva akawa ameshazunguka, then anakuja kuizuia. Sasa watu wakashangaa, wakasema ungekufa. Nikasema nisingekufa. Wakasema ungekufa. Nikasema nisingekufa. Wakasema kwa nini? Nikasema kwani nyinyi ndio mmezuia hii bajaji? Wakasema yani mbona wewe uelewi? Hii ilikuwa ni kifo kabisa. Nikasema siwezi kufa kabla ya wakati. Wakasema kwani imekuwaje? Nikasema niwaulize nyinyi. Wakasema dereva kazuia. Nikasema hajazuia. Huo nikashika mkono, kashika bajaji nyuma kule. Nikasema sio yeye aliyezuia. Dereva akawa amekuja ameingia kwenye bajaji akasema aisi ulikuwa unakufa. Nikasema nisingekufa, kwani wewe ndio umezuia nisife? Akasema kwani mbona unakuwa mbishi? Nikasema siwi mbishi, naomba uelewe kwamba wewe huwezi kuzuia mauti, wala hao waliokuwa wanashangilia hawawezi kuzuia mauti. Yupo anayekomesha vita ndo kazuia hii mauti.
Piga Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Thank you, Lord.
Basi mpaka naondoka pale watu wote wanabishana kwamba ningekufa. Lakini mimi nilikuwa najua aliyefanya vile ni Mungu. Hakika kama sio Mungu pale nisingelitoka. Hakika kama sio Mungu hata yeye bajaji, nikamwambia hata huyo dereva, nikamwambia mnaendesha tu, lakini yupo anayeendesha hizi bajaji. Mnaendesha tu, yupo dereva ambaye yeye ni kiongozi wa madereva. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliniepusha na ajali, nikarudi nyumbani nikiwa mzima. Shuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya utimilifu wa unabii. Bwana asifiwe. Dadi alinipa unabii pale kwamba alikuwa amenipa assignment ya kufunga, lakini aliniambia kwamba kwenye hiyo assignment once nikianza kufunga things will start to happen. Things are happening.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu ambaye mimi nishawahi kupewa nabii nyingi tu. Nyingine sio zilikuwa zinaoza, sio nyingine zilikuwa zinafanyaje, lakini nabii za hapa haziozi. Bwana Yesu asifiwe. Daddy sometimes anaweza akakueleza kitu, yani ni kama nikirusha hii handkerchief chini. Kama hauelewi unaweza kusema anaongea nini. But katika ulimwengu wa roho kinakuwa kimekwisha kufanyika. Mimi kuna vitu ananiambiaga yani, lakini nikirudi nyuma nasema is a servant of God, kwa hiyo litatimia. Kwa hiyo alivyoniambia vile, ninamshukuru Mungu nilimaliza ule mfungo, lakini nimekuwa nikimuona kama alivyoniambia kwamba things will start happen. Ninamshukuru Mungu kwamba things are happening. Mungu awabariki sana.